Katika harakati za kudumisha amani kwenye gatuzi dogo la Likoni, kaunti ya Mombasa, vuguvugu la kuimarisha amani pamoja na washikadau mbalimbali lilifanya kongamano la kuhamasisha amani, hasa kutambua mambo ambayo yanasababishwa na utovu wa usalama katika eneo hilo, lengo kuu likiwa ni kutoa vijana katika matumizi ya dawa za kulevya na masuala mengine yanayosababishwa na ukosefu wa amani.
Hawa ni vijana wetu wa Likoni, wa Mombasa and Kwale County. Today tuko na football matches za wasichana ambazo zimetayarishwa na Samba Sports.
My name is Irene. I work for CEFA. I'm the project manager for the Kenya component of under Kujenga Amani project. And as you know, Kujenga Amani is a regional project that is being implemented in Kenya, Tanzania, and Mozambique. For me, it's so beautiful to be here and to see all these young people together with the community from different background, from different area, playing together. Like we always say that the football is for peace, but in the field they are really like a warrior, we can say, and that they share this moment, that they understand the value of peace in a sense to live not without conflict. This is impossible, but what we are trying to make people understand is that peace is about solving conflict, identifying conflict, and take all the necessary steps to overcome them in order to have a peace that is long-lasting, that no one is excluded and everyone has a place where to make peace happen, let's say.
The role we play in this project is that we are providing safe platforms so that youth can lead conversations around peace building. Our main implementation model for all our programs huwa ni TISA, that is Targeted Integrated Sporting Activity. So kwa huu mradi tumeorganize tournaments, tukalenga zile teams zenye kwenye zile sehemu tulikuwa tumechagua, that is Matuga, Msambweni in Kwale na Kisauni na Likoni in Mombasa. Tuna engage both young women and young men wenye wanacheza football in this project, na tunataka tuwajenge capacity yao ndio waweze hao kuwa wako mstari wa mbele kabisa kwa masuala ya peace. So hii tournament ni platform yenye tunaweza kuja, ni safe space kwenye people can share their opinions without feeling like ni kama wamekaziwa mahali.
Hata hivyo, vuguvugu hilo kwa ushirikiano na Samba Sport liliandaa michuano ambayo itachezwa kimataifa nchini Tanzania katika harakati za kuimarisha usalama.
Tuko na ndugu zetu Samba Sport ambao wamekuwa na mikakati ama tournament ya mpira wa miguu. Kabla kwenda mbele kwamba kujenga amani ni vuguvugu ambalo liko limeangazia nchi tatu: Kenya, Tanzania na Mozambique. Yale mambo tunafanya hapa Kenya ndio mambo yanafanyika Mozambique na ndio mambo yanafanyika Tanzania. Sasa hapa hii tournament ambayo inafanyika hapa ni tournament ya kuchagua timu ya Kenya ambayo itaweza kwenda Tanzania. Watu wanasema Road to Dar es Salaam.
Vile vile wamewataka washikadau wengine kuungana nao ili kuwa na malengo sawa katika harakati zao za kujenga amani.
Ni ombi kwetu kwa washikadau wale ambao tuko nao na wale ambao hawako na sisi kuweza kuja kuungana na sisi ili tuweze kuangazia huyu kijana, huyu mama, huyu baba ambaye anaishi Likoni ni jinsi gani anaweza kukua katika mazingira ya amani.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa, mimi ni Mejumaa Ali.